Kwa mara nyingine tena kikosi cha Simba Queens hii leo kinaanza safari kutokea hapa nyumbani Dar es Salaam kuelekea Kenya, lakini pale Kenya tutakuwa na siku 7 kwa ajili ya maandalizi, na mara baada ya kutoka hapo tutakwenda Uganda, tutakuwa na siku kadhaa, na hatimaye kikosi cha Simba Queens kitafika au kitawasili katika nchi ya Rwanda. Hapo ndio mahala ambapo mashindano ya CECAFA Kagame Cup kwa upande wa wanawake yatafanyika hapo, na bingwa wa michuano hiyo ndio atakwenda kuiwakilisha Afrika Mashariki katika michuano ya ligi ya mabingwa kwa upande wa wanawake. Kiujumla kikosi cha Simba Queens kama ambavyo unaona hii leo kimeondoka kivingine kabisa. Nyuma yangu kuna basi jipya ambalo limepambwa vizuri likitumika kwa wachezaji wa Simba Queens. Kama ambavyo unaona limenakshiwa Simba Premium, unga wa ngano, Mo tunagusa maisha yako. Mbele pale kuna Simba Queens, nyuma kuna Simba Queens, lakini hapa pembeni pia kuna Simba Queens. Na kama ambavyo unaona pia kuna baadhi ya wadhamini wetu Mo Cola, Mo Insurance, J-Root, Azam TV pamoja na Betway. Lakini hivyo hivyo upande ule mwingine nyuma na mbele kuna nakshi nakshi za kutosha. Kiujumla kikosi cha Simba Queens kipo tayari kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi mazuri pale Kenya, kipo tayari kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi mazuri pale Uganda, na mwisho tutakwenda Rwanda kuhakikisha tunafanya vizuri katika michezo yote miwili ya hatua ya awali, kisha hatua inayofuata na kwenda kuchukua taji yenyewe. Lakini hapa hii leo wachezaji wote ambao wako katika kikosi chetu tunaondoka nao na wapo kamili gado kwenda kuhakikisha tunafanya vizuri katika michuano hii. Nitazungumza na mratibu wa kikosi chetu Selemani Makanya, lakini pia nitazungumza na nahodha wa kikosi chetu ambaye atatueleza kwa niaba ya wachezaji nini ambacho wamejiandaa kwenda kutuwakilisha katika michuano hiyo. Nizungumze sasa na mratibu wa kikosi chetu Selemani. Kaka Sele, mbona umechoka? Safari hatujaanza, umechoka. Njoo simame hapa. Yes. Naam, kaka Sele, mambo vipi?
Mambo vipi?
Mambo mazuri.
Fresh kabisa.
Kwa niaba ya benchi la ufundi, uongozi, hadi hivi sasa maandalizi ya safari kabla ya kwenda kwenye mashindano yakoje?
Nadhani maandalizi yamekamilika na ndio maana umeona tuko hapa tayari, wachezaji wako ndani ya basi hilo unaloliona nyuma hapa, basi likiwa limenakshi, limepambwa vizuri. Kwa hiyo ni maandalizi ya kuelekea nchini Kenya ambapo tutakuwa na michezo mitatu ya kirafiki kabla ya kuelekea kwenye mashindano yetu nchini Rwanda. Nadhani yote ni maandalizi kwa sababu nia na madhumuni ni kuhakikisha kwamba safari hii tunaenda kufanya vizuri, na ndio maana uongozi wa Simba umetengeneza program ya timu kabla ya kwenda kwenye mashindano, angalau ipate mechi tatu za kirafiki, ipate ile ladha ya kuelekea kwenye mashindano. Ndio maana umeona tuko hapa kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea nchini Kenya ambapo tutakaa pale kwa takriban wiki moja. Baada ya pale tutaelekea nchini Uganda, then tutaingia Rwanda.
Kwa nini ni ratiba ndefu hivyo tumeondoka? Mashindano yanaanza tarehe 22, hii leo tarehe 11, ni kama siku 11 ziko mbele yetu.
Nadhani kila kitu kinahitaji maandalizi. Unapohitaji kufanya vizuri lazima uwe na maandalizi mazuri. Kwa hiyo yetu ni maandalizi kuelekea kwenye mashindano, kwa sababu unavyojua kwamba tunaenda kukutana na mabingwa zetu kutoka nchi husika. Kwa hiyo lazima na sisi tutafute mechi ambazo at least level yake inalingana na yale mashindano, inalingana zile timu ambazo tunaenda kukutana nazo. Kwa hiyo ndio maana uongozi ukaona tukaweke kambi nchini Kenya kwa ajili ya kupata friendly match kama mbili tatu, then afu ndio tuende kwenye mashindano yenyewe.
Wachezaji waliokuwepo kwenye basi kama ambavyo ndio kuzungumza, wale tuliowasajili na wale tuliomaliza nao msimu, hali zao zikoje kwenda kwenye eneo la maandalizi na kwenye mashindano kwa ujumla?
Nadhani jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, mpa sofa hatuna injury yoyote, wachezaji wote wapo kamili na wote ni wazima wa afya njema.
Safari moja kwa moja mpaka Kenya au itasimama hapo njiani?
Nadhani tutakuwa na mapumziko njiani kwa ajili ya chakula, lakini pia kwa ajili ya kupumzika, kwa sababu unajua safari ni ndefu, kwa safari ni hatua, lazima tupate sehemu ya kusimama na kupumzika na kushare labda na mashabiki wetu njiani, then tunaanza safari. Lakini mimi ninachotambua safari, kituo cha kwanza kitakuwa Arusha, baada ya Arusha Namanga, baada ya Namanga tutakuwa tumefika Nairobi.
Technical bench wanasemaje kulingana na hii ratiba pamoja na mashindano kwa ujumla?
Nadhani technical bench wamejiandaa, mwalimu anajua, pamoja mwalimu anajua, wote technical bench wanafahamu hii ratiba, na wao ni kitu ambacho wamefurahia kupata programu hii ya kwenda nchini Kenya kwa ajili ya kupata friendly match kabla ya kuelekea kwenye mashindano. Kwa hiyo kwa wao wameona ni kitu kizuri kuelekea kwenye mashindano, ambao kabla ya kwenda kwenye mashindano unapata friendly match ambazo zitakujenga, lakini pia zitampa mwalimu room kubwa ya kuangalia mapungufu na mazuri hapo arekebishe kabla ya kufika kwenye mashindano.
Jopo la madaktari, kuna mchezaji mwenye changamoto yoyote?
Hapana, wachezaji wote ni wazima.
Hata wale ambao walikuwa na changamoto msimu uliopita.
Nadhani kwa wale walikuwa na changamoto msimu uliopita, niwaombe tu mashabiki kwamba msimu huu watawaona wote wakiwa ni wazima, afya njema.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sawa, huyo ni mratibu wa kikosi chetu Selemani Makanya, yeye akituambia na akitueleza kwa niaba ya technical bench, lakini pia kwa niaba ya uongozi na kile ambacho tumekiandaa kwa ajili ya kwenda kuhakikisha tunafanya vizuri katika michuano hii. Na sasa tuzungumze na nahodha wa kikosi chetu Esther Kibo, Esther Mayala, yeye atatuambia kwa niaba ya wachezaji nini ambacho wamekiandaa kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri. Esther, mambo vipi?
Safi kabisa.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri kabisa.
Hivi ni Esther Kibo, Esther Mayala?
Esther Mayala Kibo.
Esther Mayala Kibo.
Ya.
Wote ni sahihi kabisa.
Ya, yote ni sahihi.
Sawa, nahodha wa kikosi chetu kwa niaba ya wachezaji wote ambao tumewasajili msimu huu lakini ambao tumemaliza nao msimu uliopita, maandalizi kiujumla kabla hii safari yakoje?
Maandalizi ni mazuri na cha kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wachezaji wote ni wazima na kila mmoja yuko vyema kabisa. Hicho ndo kikubwa.
Nikukupa nafasi ya kuzungumzia maingizo mapya, wachezaji wapya, kuna kitu wamekuja kuongeza kwenye kikosi chetu?
Yeah, of course, kwa sababu kama mnavyoona kwanza upana wa kikosi umeongezeka na cha pili ni kwamba hata wachezaji ambao wamekuja ni wageni wameonyesha kitu fulani.
Ndio.
So na hata umeona hata kwenye hizi friendly match ambazo tumecheza hata Simba Day tunaendelea ile kuweka muunganiko ambao utazidi kutusaidia zaidi, ila watu wako vizuri.
Haya sasa, maandalizi ya hapa yamemalizika, tunakwenda Kenya, Uganda, kisha kwenye mashindano. Hiki ambacho amekifanya uongozi siku 11 kabla ya mashindano, nchi mbili kabla ya kwenda kwenye mashindano, kinaongeza nini kwenu wachezaji?
Ya, kama nilivyosema hapo awali, kikubwa ni maandalizi na kwa walimu wameshafanya kazi yao na wanaendelea kufanya kazi yao, na ndio maana umeona hata trip yetu the way ilivyo ndefu, yote ni kwa ajili ya maandalizi. Kwa kikubwa ni kuendelea kuweka akili sawa, kufuata maelekezo, ila kivyote kabisa tuko vyema na maandalizi yako vizuri.
Sasa tuje kwako binafsi. Msimu uliopita ulikuwa na changamoto, hukuonekana uwanjani kwa sababu ulikuwa na majeruhi. Tueleze hadi sasa hivi hali yako ikoje?
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli, hali yangu ni njema kabisa. Hapo before kama ulivyosema wewe kwamba nilipata injury ambazo ziliniweka kwa msimu mzima nje, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi niko vizuri na niko tayari kwa ajili ya kuitumikia timu.
Uko vizuri kucheza?
Kwamba yeah, of course, yoyote atakayekuja mbele yangu.
Uko vizuri kucheza? Sawa, tumalizie. Tuna nafasi ya kufanya vizuri kwenye michuano ambayo iko mbele yetu.
Tuna nafasi kubwa sana sana kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, upana wa kikosi na wachezaji tulionao, kwa sababu tuna wachezaji wengi wakubwa, wana experience na wana uwezo mkubwa.
Ndio.
Kwa kama unavyojua mashindano ni mashindano, yanahitaji maandalizi, hata anayekuja pia akajiandaa na yanahitaji seriousness.
Ndio. Ndio.
So ni sisi wachezaji na kupokea kile ambacho tunaelekezwa na walimu na akili zetu kuweka fit. Naamini tutafanya vizuri.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Asante sana Esther. Huyo ni nahodha wa kikosi chetu Esther Mayala mwenyewe akizungumza, unaweza kumuita Esther Mayala Kibo au Esther Kibo Mayala, utakuwa umepatia kama ambavyo mwenyewe ametoka kuzungumza. Hili hapa nyuma yangu ndio basi ambalo limebeba wachezaji wote wa Simba Queens ambao tuko nao msimu huu. Hili hapa nyuma yangu ndio basi ambalo limebeba technical bench pamoja na staff wengine kuelekea Kenya kwa ajili ya maandalizi, kisha Uganda na mwisho tutakwenda Rwanda katika eneo ambalo ndio tutacheza michuano hii na kuhakikisha tunafanya vizuri kama malengo yetu yalipo. Mimi ni Tobias Sebastian nikielekea ndani ya basi ambalo sasa hivi tunatamba nalo kama basi letu jipya la Simba Queens.